MAYELE iko na attribute yake na KAMBOLE tena iko na attribute yake. Haniwezi kusema okay, KAMBOLE anatafuta sana mpira nyuma ya defense ya ma opponent because iko na mbio, unaona?
Zinahusisha michezo 28 msimu wa 20 20 20 2021, 2021, 2022 akiwa Kaizer Chiefs, lakini ni ligi kuu ya South Africa, michuano ya MTN 8, lakini pia na michuano ya CAF. Lakini takwimu hizi nimepata msaada mkubwa kutoka kwa waziri wangu, waziri wa kimataifa na timu ya taifa Gabriel Johnson.
Safi sana.
Yeah. Lakini tukienda sasa moja kwa moja katika takwimu za mchezaji, ame highlight hapa kwamba anatumika kama kiungo mshambuliaji forward, lakini anacheza kushoto pamoja na kulia katika, inaonekana ile eneo lote la katikati pale analivuruga. Kwa hiyo anaweza kutokea kushoto, kulia, katikati na akasimama kama striker ndio.
Striker.
Lakini michezo 28 katika misimu yote miwili ameshiriki. Dakika ambazo amecheza ni dakika 1156, lakini katika michezo yote hiyo amefunga goli moja na asisti moja, nafasi saba amezitengeneza, akipiga pasi 269, na accuracy, uwezo wake wa kupiga pasi sahihi ni asilimia 77 katika hizi pasi 269. Lakini katika mapambano, challenges ambazo amekutana nazo katika hiyo ligi ni 212 na asilimia 39 ya hayo mapambano aliyashinda. Lakini katika mapambano ya ulinzi, inaitwa challenge in defense, ameshinda mara 48, lakini challenge in attack, katika kushambulia sawa, ni asilimia 36. Mipira ambayo amepata akiwa uhuru, free ball pickups, ni mipira 44, ball recovery kwa maana ya mipira ilipotea na kwenda kuipokonya mara 27, amefanya interception mara 27, lakini kapoteza mipira 86.
Wewe unajua wachezaji wanaocheza katika ligi ya South Africa, na ukiangalia kwa yani kirahisi rahisi mtu akiziangalia akizisikia takwimu zake, ambaye hajui mpira vizuri sana anaweza akasema kwamba huyu ni mchezaji ambaye amefail huko labda.
Yani jibu rahisi, unamkataa.
Kwa nataka niongezee kitu hapo.
Yes.
Edo alikuwa anauliza takwimu zake akiwa Zambia. Zesco United amecheza mechi 59 na amefunga goli 39.
Zesco.
Yeah, akiwa Zesco United.
Msimu gani huu?
Kuanzia msimu wa 2014 mpaka 2019. Kwa misimu mitano ambayo alikuwepo Zesco United, amecheza michezo 56 na akafunga goli 39.
Wastani ambao ni mzuri sana.
Yeah, kwa Kaizer Chiefs ni hizo mechi 24 alizocheza na goli zake ni 2.
Hawa Kaizer baada ya kufanya vizuri sana hivyo ndo akaenda Kaizer Chiefs. Yeah, yani
Takwimu zake ambazo alizipata huko nanili ndizo zilizompeleka Kaizer Chiefs.
ya akiwa na Zesco ni zawadi ya performance yake, kama George Mpole sasa hivi akisajiliwa na timu nyingine yoyote, mchezaji huwa anakuwa gifted na performance yake, anapata move ya kwenda kwingine.
Yeyote, yes.
Kwa hiyo alifanya mambo makubwa sana Zambia, akaenda Kaizer. Kaizer, the main man wao pale ni Samir Nurkovic, ndio ambaye sasa bahati mbaya wakati KAMBOLE anatua pale, yule jamaa ndio naye akatua pale na ndio akawa anasimama katikati, na kocha hakumpendelea sana KAMBOLE. Amepangwa mechi chache, lakini vile vile alikuwa akipangwa wide pembeni, na ndicho ambacho Mwandila amesema.
Ndio.
Sasa Yanga watampa role gani? Atakuja kucheza katikati I think. Sasa atafufua makali yake ya Zesco, ndio gambling ambayo wameifanya wakina engineer kumchukua yule ambaye wanamjua Zesco, sio huyu. Sasa kwenye football inatokea,
Nini kimewapa confidence Young Africans kumchukua?
yani wanaamini kwamba
Kwa sababu from Zesco to Kaizer Chiefs, huyu mchezaji alibebwa na takwimu zake kwenda Kaizer Chiefs.
yani ambacho
From Kaizer Chiefs anakuja Young Africans, takwimu zake hazijambeba.
yani Yanga nafikiri wanachoamini ni kwamba atarudia makali ya Zesco akirudishwa kucheza katikati pale anakocheza MAYELE, vile vile atarudisha makali yake, ndicho ambacho wanaamini katika hilo. Kwenye football imewahi kutokea, labda mfano unaweza ukawa kama nani, kama Thierry Henry alivyotoka Monaco, nadhani alienda Juventus, alipoteza makali kabisa, Alafu alipokuja Arsenal akarudi akawa world class.
Juventus, yeah.
Yaani labda ndio gambling ambayo wanaichukua Yanga, lakini hatujui labda ni mwanzo wa mwisho au mwisho wa mwanzo, ni vitu vili tofauti. Kwa KAMBOLE labda atakuja sasa kurudi yule wa Zesco au ataendelea kuwa wa Kaizer. Let's wait and see. Sio amempa mkataba wa miaka miwili
Age yake mzee wa takwimu
28, 28 inaonyesha kwa sababu
28.
28.
transfer ni gambling kama vile ambavyo watu wengi wanaweza kusema. Ni kama vile unafanya substitution ambayo una either inaweza ikakupay off au is pay off. Kwa hiyo takwimu zake za Kaizer hazivutii. Hiyo haina doubt, yani that's a fact. Unajua kuna vitu vingine ni fact wala vihitaji kubishana kwamba takwimu yake ya Kaizer haivutii. Lakini kama alivyotangulia kuzungumza Edo, inawezekana ni kamari ambayo imechezwa kwa maana ya kwamba Kaizer Chiefs hakwenda for free. Yani hakufika tu Kaizer Chiefs kama nimetoka nimefika Kaizer Chiefs. Kuna kitu ambacho alikifanya na Zesco United ndio ambacho kilimpa ile move ya yeye kwenda Kaizer Chiefs. Na ukiangalia takwimu hizo ambazo tulikuwa tunazungumzia hapo za Zesco, 39 goals kwenye mechi 50 na hapo kwa striker sio idadi ndogo ya goli. Almost average yake ni kwamba amekosa kufunga kama kwenye mechi 10 tu hivi na kitu. Kwa bado ni takwimu nzuri. Hizo ndo ambazo zilimbeba yeye kwenda Kaizer. Lakini kwa misimu miwili ambayo amekaa Kaizer, takwimu yake that's very very open kwamba haivutii. Ila sasa ni ile kamari ambayo tunasema anaweza kurudia yule ambaye alitoka Zesco kwenda Kaizer, inabaki kuwa swali hapo. Lakini pia at what level ligi ya South Africa ipo kulinganisha na ligi yetu sisi ya Tanzania, hiyo ni swali lingine tena. Unajua unaweza kumchukua mchezaji ambaye hajafanya vizuri ligi ya South Africa na ukamleta hapa akafanya vizuri. Na nitakueleza ni mfano tu rahisi kwamba tuna wachezaji ambao wamefanya vizuri Tanzania lakini hawajawahi kufanikiwa South Africa. Nitajie mchezaji wa mwisho Tanzania kwenda kucheza South Africa na akafanya vizuri, na anatoka hapa kwenda kule unakuta ni mzuri kabisa. Wameenda trials wakina Ibrahim Ajibu akiwa kwenye piki yao, lakini they never made it. Wakina Jonas Mkude akiwa kwenye piki yao, they never made it. Kwa hiyo kuna difference ya level. Kwa hiyo sometimes nabaki kuweka hiyo akiba maneno kwamba okay, tumuone KAMBOLE atakuja kufanya nini, kwa sababu the level ya PSL na level ya ligi kuu bara huku tuko kwenye madaraja tofauti.
Kubwa. Job anasema transfers ni gambling, si ndio eh? Benzema ambaye unamuona moto wake ulivyo pale Real Madrid, unampeleka FC, unampeleka Liverpool. Okay, utasema ni gambo. Unamchukua mchezaji ambaye yani ukiangalia namba zake yani unanielewa?
Mfano wako na uelewa mkule, lakini tubaki kwenye uhalisia wa kwamba
Tunakuja kwa huyu KAMBOLE, Zesco to Kaizer Chiefs. Wow. Yani shabiki akiona timu yake imemsajili lazima atasema wow, we get a player. Lakini from Kaizer Chiefs to Young Africans, hautasema kwamba sasa hii ni gambling. Yani Kaizer sidhani kama walifanya gambo kumchukua kutoka Zesco. Yanga nahisi ndio wanafanya gambo zaidi.
Kwa hiyo na mimi nianze kujibu kwa kukupa mfano.
Hebu tende.
Chelsea wamemsajili Lukaku kutoka Inter akiwa amepachika magoli mengi sana. Si ndio?
Ndio.
Twende.
Ndio.
Ametoa Chelsea hajafunga yale magoli.
Hajafikisha hata double figure. Amefunga 10.
no, sidhani.
Lukaku.
Alafu sasa hivi Inter wataka kumrejesha. Unaona ina make sense?
Wana gambo.
Lakini wanajua ni mshambuliaji wa namna gani.
Si alishawapatia mabao mengi.
Currently wana gambo. Lakini Chelsea wakati wanamchukua kutoka kule hawakugambo. Mimi nakataa na
Asi ndio hivyo.
Sasa
Yaani kwa mfano, si ndio nakwambiaje?
sikubaliana na ili gambo, tuangalie namna gani tunaweza kulitumia.
Kwa mfano sasa hivi labda Zesco angekuwa anataka kumrudisha KAMBOLE.
na walikuwa wanataka kumrudisha.
Wana gambo.
Asi wanajua mshambuliaji wa namna gani?
Na Zesco, George alichosema na ni kweli, Zesco alikuwa anataka kumrudisha KAMBOLE. Yaani Yanga wamefight kuipata saini ya KAMBOLE, wapinzani wao walikuwa Zesco. Sababu Zesco ndio mfano anaotoa George. Walikuwa wanajua nini ambacho wanapata kutoka kwa KAMBOLE, kwa sababu mara ya mwisho ndicho alichofanyia.
Okay.
Alafu kuna
Na ndio maana kwa mfano huu ambao umeutoa, mimi imani yangu mpaka hivi sasa Lukaku bado hajafail Chelsea.
hapo pagumu. Kuna ile fact ya kwamba
Ila KAMBOLE amefail Kaizer Chiefs.
Yeah. Kuna let's be honest, Lukaku kwa Chelsea amefeli.
Sasa inabidi sababu why.
Huko tutakuja kwenye international. Tutakuja kwenye international.
Kwa hiyo Inter wakimrudisha wanagambo.
Mkule. No. Unajua nikwambie kitu Mkule. Yaani mimi naelewa mfano wako unaotaka wewe. Swali lako umeliweka katika namna ya kwamba kwa nini Yanga wasingeenda kwa mchezaji ambaye tayari takwimu zake zinashawishi moja kwa moja hapa anapotokea kwenye hiyo club. Let us be realistic. Kuna muda we have to be realistic. Club zetu Tanzania hazina hiyo pesa. We do not have that money ya kusema kwamba unaenda kumchukua mchezaji unajua wewe mchezaji no, sio kama haijawahi, sio kama haijawahi Ambangile.
Kwani haijawahi kutokea job? Listen. Yaani kumchukua mchezaji ambaye namba zake ni kubwa sana.
Inawezekana, inawezekana.
Ishawahi kutokea. Kwa mfano Laudit Mavugo wakati anatoka zake Burundi, namba zake
Ehe. Sasa hapo ndo
Mavugo alikuwa top scorer, Balinya ametoka Uganda akiwa top scorer.
Juma Balinya.
yes, yani point yangu ni nini Edo? Nilikuwa bado sijamaliza point yangu, ndo maana nimeshindwa kueleweka. Nimesema tuwe realistic kwa sababu zipi? Tuna madaraja yetu ambayo sisi tunaweza tukachukua mchezaji akiwa very top. Si umeelewa? Ndo hapo Burundi, Uganda na hizi nchi zingine. We are talking of a transfer, mchezaji ambaye anatoka Kaizer Chiefs South Africa. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi kwa level yetu, kwa vilabu vyetu tuna uwezo wa kupola mchezaji kutoka Kaizer Chiefs on top.
Hapana.
Umeona?
Hapana.
That's my point. Yaani kwamba kule anakotokea KAMBOLE ni sehemu ambayo wao wametuacha kuanzia kiuchumi na kila kitu.
Hapana.
Hatuwezi kupata mchezaji ambaye yuko top kule. Hapa kuna wakati Simba walihusishwa sana na Justin Shonga, lakini hatukuweza kumpata. Na at that time Justin Shonga alikuwa on very top Orlando Pirates.
Na hata huyu KAMBOLE pia kabla ya kwenda Kaizer Chiefs, Simba pia walimuhitaji wakati namba zake zinasoma hizo hapo.
Na Yanga pia walimuhitaji kuanzia last season, kama utakuwa unakumbuka, kuanzia dirisha lililopita Yanga pia walihusishwa na KAMBOLE.
Simba tokea kipindi cha Patrick Aussems.
You can imagine nini kilisababisha asije? Ni Kaizer Chiefs. Misimu yake miwili kule, na hata Yanga anampata baada ya kwamba Kaizer anaachana naye. Sijui kama umeelewa. Kwa sisi kuna sehemu hatuwezi kuchukua mchezaji akiwa the very top. Yaani kama South Africa huko hatuna uwezo wa kupola mchezaji akiwa kwenye, yani klabu yake inamhitaji, yuko kama sasa hivi useme Yanga angesema anaenda kumchukua Samir Nurkovic.
Mbona Mayele imeweza?